Nipo hapa kwenye kijiwe cha Simba, nipo Chamazi kwa mipango. Nipo kwa mipango hapa, nimefika kwenye kijiwe cha Simba, nataka niongee na mashabiki wa Simba. Nipo na shabiki mmoja wa Simba ambaye ni kiongozi hapa. Habari yako?
Nzuri sana, hali mzima kabisa.
Safi, mzima. Kwa majina mimi naitwa Asnati Msindi, natoka Sheikh Katoto TV. Sio kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mr. Shirima, ni mwenyekiti wa tawi la Simba Vigoa, wekundu wa Vigoa.
Leo Simba wanacheza mechi ya marudiano. Je, una uhakika kwamba leo watashinda? Kwa sababu walifungwa magoli mawili. Una uhakika kwamba leo Simba watapita?
Ni kama kifo na binadamu. Kwa hiyo Mwarabu, yani swala lake hapa limemalizika, goli zinaanzia 4 kuendea huko. Kwa hiyo swala la kufungwa Mwarabu usitilie shaka. Kwa hiyo tunajiandaa kwenda uwanjani, tunaenda kumfunga Mwarabu, tunarudi kwa ajili ya sherehe. Na hii serikali kesho itatangaza siku ya mapumziko baada ya burudani itakayoleta duniani. Hali halisi.
Sawa, ongeza sauti kidogo kwa sababu watu wanakutizama, mashabiki wa Simba wapo wengi sana, wanataka kusikia mwenyekiti.
Ndio.
Unaamsha amsha gani?
Okay, hapa ubaya ubwela. Unaelewa maana yake?
Naelewa.
Sasa kama unaelewa maana ubaya ubwela, ndio Mwarabu imekula kwao. Alafu tokea kuumbwa kwa dunia nadhani Waarabu wengi waliowahi kufika labda wawili tu ndio waliwahi kupata matokeo. Al Ahly aliwahi kupata matokeo mara moja na Wydad Casablanca. Sisi tunaojua tokea zamani, lakini Waarabu wote wanaokuja hapa wakifika lazima wafungwe na Simba. Umeelewa sijui? Kwa hiyo kama National Ahly ashafungwa mara nyingi, yeye aliwahi kushinda mara moja hapo, japo kwao wanatufunga. Kuna Waarabu wengine wanaitwa El Harash. Nadhani ni zamani kidogo, walikuja hapa tukawafunga goli 3, tukawatoa kabisa. Hawa Ismailia wenyewe washawahi kutoa draw kwao, na hapa ilikuwa draw 2-2, sema hapa mvua ilizidi kukawa na maji mengi. Umeelewa? Kuna wengine wanajiita yani hao Ismailia wengine kipindi hicho kulikuwa na mtu anaitwa Joseph Kaniki na mvua ilizidi, na hawa Al-Masry vile vile. Kwa timu za Misri tumecheza nazo nyingi, Zamalek tushawahi kuwatoa tena kwa kuwafunga kwao huko kwa Misri. Kwa hakuna cha kuogopa, cha muhimu ni mashabiki twende uwanjani. Tukirudi hapa ni kukata keki tu, yani starehe mwanzo mwisho. Maana ndo starehe ya kwanza kwetu sisi hapa na burudani sana. Kwa siku ya leo ni siku nzuri, tumejiandaa vya kutosha kama tawi, tunaondoka hapa na gari mbili, tunaenda zetu Taifa, tunaenda kufanya mambo mazuri kabisa. Na sio kwenda kuwafunga Arabu, kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Baada ya kuwafunga tutawafunga kaka zao Zamalek, alafu tutafunga Arabu wengine Berkane, tutakutana nao finali. Kwa hiyo kombe litakuwepo hapa.
Unawaahidi mashabiki wenzako wakae wakiwa wanasubiria magoli mangapi
Nikwambia kuanzia manne.
kwenda mbele?
Kuanzia manne. Tena inabidi waje vizuri, maana kuna timu ilikuja hapa inaitwa Horoya ikapigwa 7. Wakaja Galaxy wakafungwa 6. Sasa hawa waangalie yale ya Horoya anaweza katokea. Kwa hiyo inabidi wajipange sawa sawa Waarabu, kwa sababu zaidi watakachofanya wataenda kupaki basi, lakini baada ya kufungwa goli 2 naona akifunguka. Sasa wanaenda kufungwa goli nyingi. Tutawekea historia, yani wakienda kwao Misri wataenda kuwaambia Waarabu wenzao kwamba bwana Tanzania pale tusiende. Maana watakuwa wanapangiwa mechi afu anasema kule hatuendi, bora tufungiwe na CAF kwa mzigo wanaokuta leo hapo Taifa.
Kule kwao mlifungwa, lakini unaonekana kama unajiamini sana kwa huku kwenu. Je, mtapofungwa huoni kama itakuwa aibu kubwa sana?
Swala la kufungwa kwanza hamna. Yaani hiyo swala la kufungwa Simba hilo sahau. Liache kama lilivyo. Hiyo swala la kufungwa kwao kule nadhani mpira watu wote wameangalia. Tumecheza kwa kiwango cha hali ya juu, tumewazidi kila kitu. Umeona, yani wale labda walikuwa wamezidi idadi ya mashabiki tu uwanjani kila kitu. Ila sana refa nao walikuwa yuko kwenye upande wao kidogo, sababu goli la pili tulilofungwa tunaangalia aliyepiga pasi, aliyekuja kupokea alikuwa offside, ila VAR bado anatuonyesha aliyemalizia. Sasa yale ni mazingira ya nyumbani. Sasa kama kule ni kwao na sisi hapa ni kwetu.
Kwa hiyo wanakuja ndani ya chungu, tutawapika sana leo.
Kwa na nyinyi refa anaweza akafanya fanya vijimambo hivi.
Sio refa kufanya vijimambo, yani Simba wanajua mpira. Simba wanajua mpira. Tuliwahi kucheza Taifa hapo tukafungwa goli 4-0. Siku nyingi. Tukaenda Zambia tukawafunga Mufulira Wanderers goli 5. Hebu fikiria tumefungwa 4-0 hapa tunaenda nyumbani kwa mtu tunamfunga 5-0. Sasa hiyo ni Simba Sports. Timu pekee ambayo yani tuseme imebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Unajua kitu ambacho kimebarikiwa na Mwenyezi Mungu kwenye nchi, kwa vitu vyote vinakuwa vizuri. Sasa hivi Afrika Mashariki na Kati timu iliyobaki ni Simba. Imebaki kwa sababu ya uwezo. Unaona, kwa hiyo sasa yeye refa atakapochezesha vyovyote, tukienda kwenye kamba mara 7 lazima 4 aweke kati. Hata kama nyingine atakuwa anazifuta, haina ujanja.
Haipingiki.
Siku ya leo hiyo. Na baada ya matokeo uje tena hapa uje uangalie nini kilichotokea, uje uniulize.
Nitakuja pia kukuuliza matokeo, tunasubiria matokeo ya leo afu nitakufuata tena.
Utanifuata kuja kuleta pongezi. Uje unywe hata Pepsi, maana mambo yatakuwa yako super.
Sawa. Na mchezaji ambaye unaamini leo atafanya maajabu katika timu ya Simba ni mchezaji gani?
Wachezaji wote wa Simba. Yaani hakuna mzembe hata mmoja. Umeelewa? Maana ukisema mchezaji fulani atafanya maajabu, itabidi acheze peke yake, lakini wale 11 watakao kuwepo ndani wanashirikiana. Kwa hiyo yoyote yule atafunga goli, sio kwamba lazima striker. Kwa hiyo sio washangaa leo Shomari Kapombe kafunga goli, ni fullback yo. Umeona Mohamed Hussein kafunga goli, sio kawaida. Umeona Elie Mpanzu kapiga chenga mpaka na goalkeeper wao, hiyo kawaida. Sasa yule ushirikiano ule utakao kuwepo. Kwa hiyo yoyote atakapata nafasi leo atafunga. Na kwa sababu magoli mengi hata tegemea kwamba mtu mmoja tu, timu yote imeiva, iko vizuri kuanzia habari ya goalkeeping, defense, umeona midfielder, striker wote wako vizuri. Benchi ile la ufundi ile makocha na wenzake wako sawa sawa. Na ndio sababu unaona kocha akasema kama hataenda nusu finali atawajibika. Yaani kuwajibika na maana mtu ajiuzuru. Sasa mtu anatupaje ugali wake? Ana uhakika anachoenda kufanya. Kwa Simba wako njema, wako vizuri kweli kweli, yani. Usio na wasiwasi. Kwa hiyo tumtegemee kwamba mtu mmoja tu, hapana.
Naelekea unaiamini sana timu yako yani.
Timu naiamini kwa sababu ninaijua tokea zamani. Tokea zamani. Yaani hii nafasi tunayotafuta sasa hivi ya robo ni watu tu wanakuwa hawajui. Simba mwaka 1974 tumecheza nusu finali ya klabu bingwa Afrika. Tukacheza na klabu moja inaitwa Mehal El Kubra ya Misri. Tukawafunga goli 1-0 hapa. Tukaenda kwao tukafungwa 1-0. Alafu wakatutoa kwa penalti 3. Goalkeeper alikuwa Asmani Mambo Sasa. Umeelewa? Miaka ya 80 hawa National Ahli wamekuja, tukawapeleka Mwanza, tukawafunga magoli 2-1, magoli ya Mtemi Ramadhani na Zamoni Mogela. Umeelewa? 1993 tumecheza fainali ya kombe la CAF. Umeelewa? Kocha alikuwa anaitwa Abdalla Kibadeni, yuko hai mzee wetu, mchezaji wa zamani wa Simba. Na Entene Shete msaidizi alikuwa ni mtu kutoka Ethiopia. Tumecheza fainali hapa na Stella Abidjan. Walitufunga hapa lakini kwa mambo ya kizembe tu, lakini timu ilikuwa katika ubora. 2003 tumeingia makundi kwa kuwatoa Zamalek ya Misri. Zamalek ambayo ilikuwa imetoka klabu bingwa wa dunia, imeshika nafasi ya 3 duniani yani kwa ubora, wamechukua ubingwa wa Misri, alafu tunacheza nao nyumbani kwao. Hapa tushafunga moja. Tumeenda kwao tunacheza, wanasubiri watufunge wafanye sherehe za ubingwa wa Misri na jinsi walivyofanya vizuri klabu bingwa ya dunia. Basi pale tukawafunga. Penalty ya mwisho alipiga marehemu Christopher Alex Masawe 2003. Wale walikuwa wamejaa ule uwanja wa Misri watu 80,000, lakini ule kijana alizikamata roho 80,000 kwa muda huo, afu akazichinja zote, wakawa na huzuni nchi nzima. Kocha wetu alikuwa anaitwa ni marehemu sasa hivi James Aggrey Siang Mkenya. Umeelewa? Huo ni ubora wa Simba tu. Simba ili kombe la Afrika Mashariki na Kati Mabingwa wa kihistoria mara 6, hakuna klabu ambayo ishafika. Simba kwenye kombe la Hedex mabingwa wa kihistoria na yenyewe amechukua mara 6. Umeelewa? Kwa kuna vitu vingi ambavyo Simba hafanyi. Na hata ukitoka hapa naenda kauliza wanjano njano, sijui kijani, kawaulize vizuri, wao wamekuwa mabingwa mara 30 eh?
Wakina nani au kijani na njano?
Wanjano jina lao ukilitaja kidogo linakuwa zito, maana halina tafsiri, yani nimejaribu kuangalia kwenye kamusi sikuti chochote, yani hakuna, halina maelezo, kwa hiyo sielewi ni nini. Umeona eh? Sasa ile jina wewe angalie tu, sio alitaja wenyewe kwa Kiswahili na spelling zake sijui tano. Weka litafuta kama utakutana na maana yoyote. Sasa kitu kisichokuwa na maana cha nini? Sasa wale pale wamekuwa wanasema mabingwa mara 30. Tunawakubalia. Mara 30 za ubingwa ina maana wameenda klabu bingwa Afrika mara 30. Umeelewa? Maana ukiwa bingwa nchi unacheza klabu bingwa Afrika. Waulize waliwahi kufanya nini? Kama watakupa jibu, uje uniambie. Hamna kitu. Umeona? Sasa mtu huyu ya nini inaekea ubingwa wenyewe wa majungu. Ubingwa wa majungu tu. Kwa hiyo anaenda na timu mbovu. Tuliwahi kuwasaidia mwaka 98. Tukawasaidia. Walikuwa wanacheza mashindano, baadaye wakaona timu yao ni mbovu, wakaja wakatuazima wachezaji Shaban Ramadhani, Monja Liseki na Alphonse Modest. Tukawaazima wachezaji, umeelewa, ili kuwasaidia kimataifa. Lakini baadaye baada ya kuwaboost bado wakatuibia wale wachezaji.
Mkawabusti wakawachukua.
Wamekuja na TFF 8 wale Fati kipindi cha Mwidi Ndolanga, tunaomba wachezaji muongezee Yanga apate nguvu kimataifa huko. Kaongezea wachezaji hao watatu. Baada ya fadhila zote hizo wakachukua wachezaji wenyewe, wakamng'ang'ania Shaban Ramadhani, wamchukua sijui, yani wakawafanya wakwao. Umeona? Kwa kwanza hawana shukrani. Umeona? Kwa hiyo waache huko waliko kwa mambo yao kama hivyo. Sasa hivi kwenye ligi wanaenda wagombee hivyo hivyo kiujanja ujanja, kama watapata haya, kama watakosa, lakini sasa kimataifa.
Jamani mpenzi mtazamaji, huwezi kuwa mwenyekiti au shabiki wa timu kama hujui historia yoyote kwenye timu yako. Nadhani mnamsikia mwenyekiti, maelezo yake yamenyooka kabisa akiwa anaielezea timu yake ya Simba, historia yake yote. Kwa hiyo leo tujiandae kwa ajili ya ushindi moja kwa moja.
Yaani Simba hii hapa inafanana na Simba moja ya mwaka 1991. Tulicheza fainali na Sport Club Villa Jogoo ya Uganda. Hapo shamba la bibi hapo. Au zamani ndio walikuwa uwanja wa Taifa, shamba la bibi. Kwa mwaka 91 hiyo Sport Club Villa ilikuwa na watu kama Jackson Mayanja, Majid Musisi, Idi Batambuze, Paul Hasule, umeelewa? Sule Kato, umeona? Hao wote hao walikuwa ni watu wa kutisha kwa Uganda kipindi hicho. Simba sasa. Simba ya kipindi hicho ambayo naifananisha na sasa hivi. Tulishinda 3-0. Kocha wa Villa alikuwa ni Mwingereza. Si unajua joto la Dar es Salaam? Sasa siku hiyo timu yetu alianza golini Idi Pazi Father. Umeona eh? Kulikuwa na fullback anaitwa Rafael Paul RP. Kulikuwa na fullback anaitwa Toha Hamidu Noriega. Umeelewa? Tulikuwa na namba 4 Jamhuri Kihwelo, huyu unamsikia huyo kocha huyo. Jamhuri Kihwelu Julio. Tulikuwa na center half anaitwa Frank Kasanga Bwalya. Huyo namba 5, sawa eh? Namba 6 tulikuwa na Method Mogela marehemu, shafariki. Namba 7 alicheza Itutu Kibu Road Master. Umeelewa? Nambari 8 alikuwa anacheza Ramadhan Leni. Umeelewa? Center forward alikuwa Edward Chumila. Nambari 10 alikuwa Bol Jagra Malota Soma. Left wing alikuwa Alfred Kategile. Umeelewa? Kipindi cha kwanza ilikuwa 0-0. Kipindi cha pili dakika 25 kocha akamtoa Itutu Kibu Roadmaster, akaingia Hassan Afifu, kocha mchezaji. Huyu Hassan Afifu yuko Arabuni, mwanae anaitwa Akram Afifu, ni mchezaji yuko Katari, mchezaji mkubwa tu. Sasa Hassan Afifu baba ndo akaingia. Dakika 27 akafunga goli la kwanza. Dakika 29, msao namba 10 anacheza Zamani Mogela. 29 Zamani Mogela akafunga goli la pili. Dakika 31 Zamani Mogela akafunga goli la tatu. Kwa wale walifungwa goli 3 dakika 5.
Joto la Dar es Salaam, yule Muingereza akaenda kutafuta koti akavaa, anajisikia baridi.
Huyo mtu wenyewe yuko wapi msaidizi?
Kocha wa nani wa Villa 3-0 hiyo.
Wapi?
Anatetemeka.
Anatetemeka baridi kutoka Uingereza unako kujua kwa baridi, kaja Dar es Salaam katafuta koti lake liko kalivaa, anajisikia baridi, na wakati jua linawaka joto, na mechi ilikuwa saa 10 jioni, lakini joto likavaa koti.
Hamna hata mvua.
Kwa Simba hiyo hapo sasa, hiyo 91 hiyo
Ni ngumu kurudisha, yaani kiongozi arudisha cheki.
iangalie na hii ya leo. Leo nimekuambia ilikuwa finali 3-0, bingwa Afrika Mashariki na Kati. Umeona?
Naye hapa.
92 kwenda Zanzibar. Waulize sawa njano njano hapo. Umeona? Tumecheza nao finali ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati vile vile mwaka 92, mara tulikuwa 91 92. Tukafika cheza mpira mwingi sana. Nao wakaenda tukafikia kwenye penalti. Na mtu anaitwa David Mwakalebela akasusa kupiga. Golikipa tulikuwa naye Mwameja, kazi alikuwa shaondoka. Akasusa, lakini tukawafunga. Penalti yetu ya mwisho alipiga George Lucas. Tukawafunga, tukachukua ubingwa kwa mara mbili mfululizo.
Sasa huyu anaweza hiyo hela akaenda kumpa
Kwa hiyo vikosi hivyo hapo, ila hicho cha mwaka 92 kilibadilika, kilikuwa kuna watu kama kina Fikiri Mohamed Magoso, umeona Hamza Maneno, umeona huyo nani huyo Mohamed Mwameja, kulikuwa watu kama kina George Masatu, kulikuwa kama kina Hussein Masha, umeona kulikuwa na vitu vingi vya kueleweka.
hapo. Umechukua pesa? Ah, chukua hela basi.
Umeona. Sasa kwa hiyo ndio hivyo.
Isa, tunaomba hiyo hela kwanza.
Kwa hiyo Simba timu ya kuheshimiwa na wamepita watu ambao ni maarufu. Mfano unavyomuona Mbwana Samatta.
Anauliza hela nini?
Mbwana Samatta kapita Simba.
Wewe si mtimika wewe, toa hela hiyo.
Sasa hivi nadhani nchi inatamba kwamba yani ina mtu mwenye mafanikio ya kimpira kumzidi yoyote katika nchi. Mbwana Samatta, yani hakuna anayemzidi pale. Kwa klabu alizocheza, hizi habari za utajiri achaanza, lakini klabu alizocheza.
Hawa watu wa ikiwezekana nani?
Kwa sababu kucheza ligi ya Uingereza yani lazima uwe katika ubora.
Fati. Wote tunaenda nao kuchukua namba za simu.
Na sasa hivi bado yuko Ugiriki na anacheza yuko vizuri. Kwa hiyo timu yetu iko sawa sawa na mambo yatakuwa mazuri.
Tunaondoka saa 5:30 kesha.
Sawa jamani, mwenyekiti anajiamini sana na anaiamini timu yake.
Tunaondoka saa 5:30.
Hana wasiwasi kuhusu hilo. Unaambiaje mashabiki wa Simba kuhusu kuja uwanjani?
Sio kuja uwanjani, uwanja ushajaa. Uwanja ushajaa.
Mimi nataka ndizi.
Tiketi tushamaliza kukata hapa na kwenye mtandao tunaziona sold out. Kwa hiyo yani cha muhimu ni kufika tu. Uwanja leo utakuwa full house, watu 60,000.
Nasemaje?
Na kwa hiyo nadhani ile vibe utakuwa unaliona, yani vibe litakuwa kama ulikuwa unaona mechi ya Simba na Nkana Red, Simba na National Ahly kwenye African Football League.
Hivi Adia, kwa nini uniheshimu
Ndio vitu vinavyoenda kutokea leo. Mko hata pakutema mate leo hamna. Kwa karibuni uwanjani pale muangalie mambo yatakavyokuwa super.
Basi mimi nikitaka nichukue samaki tu. Nitaka nichukue, lakini nikafikiria nikamwambia samaki leo ataenda kwa
Mwarabu ulimi utakapokuwa unamtoka watakuwa wanakunywa maji hao. Maana unajua mtu ukimkimbiza sana, anasimama na kunywa maji, anakunywa, baadaye tumbo linajaa maji, shughuli yake imeisha. Ndicho kinachoenda kuwatokea Waarabu.
Sawa, baada ya matokeo mimi nitakuja tena.
Ataenda kuharibika sababu ni nikafikiria time
Baada ya matokeo ya leo nitakuja tena kukuuliza kitu. Ila kwa sasa hivi ngoja tuiache kwanza. Nashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Asante sana. Kama alivyojitambulisha ndio Mr. Shirima hapa, mwenyekiti wa tawi hili. Wapo viongozi wengi, wapo wanachama, karibuni sana. Ila matokeo baada ya matokeo wewe njoo.
Haina shida.
Asante sana.
Tunaendelea na kipindi, bado nipo na watu wengi sana hapa ambao kidogo nataka niongee nao ambao ni mashabiki wa Simba. Kwa hiyo tuendelee na kipindi.
Komba.
Mwenyekiti.